Yes, Mnazi TV tuko live kutokea AICC, moja kati ya sehemu ambayo kesho The Royal Tour itazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na hapa nilipo nipo na wadau pia ambao na wenyewe katika namna moja ama nyingine utalii wanauelewa vizuri sana. Natamani nifahamu machache kutoka kwao. Acha nianze na kushoto kwangu. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Arusha ni mwenyeji ama ndo mara ya kwanza hii Royal Tour imekuleta?
Ni mwenyeji, yani Royal Tour hapa sisi tumeletwa na Mheshimiwa Rais hapa, ndo kwanza mdau mkubwa wa utalii mwanamke. Yani tunamkaribisha mama, tunamsubiri kwa hamu kesho. Yani tuko tuna shamla shamla za ajabu sana, tumefurahi sana.
Watu wengi sana walikuwa wanisubiria hii The Royal Tour kuona itakuwa kuwa vipi. Ni yapi matarajio yako baada ya hii The Royal Tour?
Baada ya The Royal Tour, unajua The Royal Tour imezinduliwa Marekani. Marekani ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo na sisi wageni wetu tunategemea wengi kutoka Marekani. Kwa hiyo baada ya mama kuzindua The Royal Tour Marekani, tunategemea biashara nyingi sana kutoka Marekani. Yeah.
Oh, unafikiri kwa wakati huu ambao tunasubiria The Royal Tour kesho izinduliwe rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni fursa zipi ambazo kwa hapa katikati vijana wanapambana nazo au wanakutana nazo?
Fursa mbalimbali ambazo vijana watakutana nazo baada ya uzinduzi wa Royal Tour ni ajira. Ajira itaongezeka kwa sababu kama mnavyokumbuka ilivyotokea COVID, vijana wengi walipoteza ajira kwa sababu wamezoea kufanya kazi mbalimbali za upota, wako matua guide, wako hotel supporter na hotel na ni service people. Kwa hiyo watu wote hao walipoteza ajira. Kwa hiyo hakuna kijana ambaye ni mchakalikaji anayejua maana ya kumtunza mgeni au tunaita mtalii ambaye atakosa kazi baada ya uzinduzi huu wa Royal Tour kupamba moto, kwa sababu wageni watakuwa wengi, so nafasi za kazi zitakuwa nyingi sana. Hata sisi wenye makampuni ya utalii ni kipindi mwafaka sana ya kuweza kucreate more employment, kwa sababu tutachagua vijana wale ambao wanajua nini mama amekifanya, ili tusimtie aibu pale ambapo tunapata mgeni. Mgeni akiondoka au ameondoka na furaha kubwa sana kwa nchi ya Tanzania.
The Royal Tour kuzinduliwa Arusha, wewe unahisi mama aliwaza nini?
Mama ana maono makubwa sana. Kwa ujumla wake kabisa alijua kabisa akitoka New York. New York ni sehemu kubwa sana kwa Marekani, ni mji mkubwa sana na una watu wengi sana. Alafu akienda Los Angeles pia kuna wasafiri wengi sana wanaokuja Tanzania. Akawaza kabisa kwamba hub ya utalii kwa Tanzania na East Africa, mimi I can call in East Africa, ni hapa Arusha, kwa sababu Northern Circuit tulionayo hapa ndio inabeba eneo kubwa sana la uuzaji wa utalii kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo aliona kwamba aje akae na wadau, wananchi na watu wote wanaohusika na hospitality kwa hapa Arusha, agencies za serikali, wafanyabiashara, kwa kuonyesha hii uzinduzi tuweze kusonga mbele kwa pamoja.
Kwa mtalii ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania na kesho The Royal Tour inaenda viral, inaenda duniani, naweza nikasema hivyo, unamshawishi nini Tanzania?
Tunamshawishi aje Tanzania. Kwanza Tanzania ni salama. Tunamshawishi aje Tanzania kwa sababu sisi tuna vivutio vingi sana. Tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, kuna Kilimanjaro. Kwa hiyo tunamshauri kwamba Tanzania imefunguka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje Tanzania.
Taasisi ipi unapatikana na fursa yote ambayo unaweza kumpatia kijana wa Kitanzania na kutizama sasa hivi kupitia Mnazi TV?
Mimi na kampuni ya tours inaitwa African Queen Adventure. Kwa hiyo vijana kama nyie pia tunawaajiri, tuna nafasi nyingi tu, karibuni sana.
Oh yeah, kwa upande wako?
Mimi kama Mrembo Safaris ninaamini kabisa kwa sababu nategemea kupata wageni wa kutosha, hivyo nitaajiri wafanyakazi wasiopungua kiasi fulani ambacho siwezi kutaja kwa sasa kwa sababu naendelea kupata hizo inquiries, ila najua nitachangia ajira kwa serikali yangu.
Kama kijana una mengi ambayo unabidi uelewe na ujifunze kupitia The Royal Tour. Ni wakati wako sasa, amka, pambana, nia unayo, uthubutu unao, sasa unafeli wapi?